Yes, hapa ni Ambrose Gold Jedo na nipo ndani ya Media. Nipo hapa kwenye uwanja wa Lancaster Boys na pia hapo mbele nipo na kocha. Yes, kapteni, sorry.
Ah, kapteni man. Yeah.
Nipo na kapteni wa
Wa Eagle Sport.
Eagle Sport, yeah. Kwa leo kapteni, na kama maswali machache ambayo nilikuwa napenda nikuulizie kuhusiana na mechi ya leo.
Okay.
Sijui kama mechi matokeo mapokeaje kwa kusema nini.
Yeah, like first of all, like naweza sema mechi ilikuwa mzuri, tulipokea mechi mzuri like na unajua kisi mechi inakuaga, mechi ni kufunga, kufungwa na kudraw.
Okay. Okay. Okay.
So kwa bahati mbaya tumepoteza mechi.
Okay.
So naweza sema tu mechi ilikuwa upande wangu ilikuwa fresh sana tu. Yeah.
Okay. Kwa vile kapteni, hii list ambayo ulipanga leo ulianza yani tuseme like ulikuja kupangia hapa au mpango ulikuja tu ni toka nyumbani?
Yeah, kisema ukweli kwanza like first ambayo naweza kusema ni hivi. Mimi niliwasiliana na kapteni huyo hapa.
Okay.
Mbona nikamwambia bwana, tuko mjia tunakuya right now. Gisi tulifika hapa hapa nilimpigia simu hakupokea simu.
Okay.
Unaona? Tulifikia like hapa kwenye ma parking hapa.
Okay.
Tulifika saa 5 hapa bro. Tulifika saa 5 hapa, walituikalisha mpaka saa za mechi.
Okay.
Yaani sisi kazi yetu ilikuwa just kukunywa maji. Ina maana list yangu hii nimeiandikia hapa kwenye nani hapa, kwenye viti hapa.
Okay. Kwenye viti ya. Okay. Tuko na captain wa Eagle na pia kuna situation labda anaweza akatujulisha kuhusiana na mechi ya leo kwa sababu matokeo labda waliyapokea, yani tupee kwa jinsi tujue kama jinsi waliyapokea haya matokeo ya leo.
Ya matokeo tumeyapokea tu like fresh, ni kawaida kwa sababu ni kawaida kupigwa.
Okay.
Ndio maana nilisema like kuna kupigwa, kuna kupiga, afu kuna kudraw. Kwa bahati mbaya tumepoteza mchezo, so hiyo ni kawaida ya mchezo.
Okay.
So yeah.
Na ningependa kujua maana inawezekana labda kuna chanzo ambacho kimesababisha mechi je kuchange.
Yeah, like mechi kuchange kweli kuna sababu.
Okay.
Kwa sababu sisi ni wageni hapa. Sisi ndo tulikuwa wageni hapa. Lakini wenyeji wetu jinsi walivyo tu treat, like wametutreat makosa sana.
Okay.
Unaona? Tumefika hapa hatukupokelewa na mtu yoyote. Tulifika kwenye maparki za gari na ndo like, tulifika na saa 5 hapa.
Okay.
Nikajaribu kuwasiliana nao lakini sikuwapata kwenye simu. Gisi tulifika, I mean, gisi tulifika na saa 5 na ndo gisi tulishinda mpaka saa za mechi.
Okay.
Unaona? Tumekuja kuwaona wameshafika fika hapa na sisi tu, yani wachezaji wangu wote wameshachoka just like wana njaa and like yani ilikuwa yani sijui niseme kitu gani.
Okay, yani tupende yani unapenda kumaanisha kama mechi ya leo mmecheza tu kwa sababu labda mshatoka mbali.
Unaona? Yani tulicheza tulishatoka mbali, hatuwezi tukatala kwa sababu tushafika mbali hapa.
Yeah. Inawezekana labda njaa ilisumbua au vipi?
Unaona? Yani kusema ukweli bro, yani hatukutumia kitu chochote kile.
Ah, pole sana.
Imagine tulifika na saa 5 bro, mpaka sasa mechi I mean, saa 11 na 30 ndio tumeanza mechi.
Okay.
Unaona? Walijitahidi lakini tuseme just it happened, like next time wajaribu kuwa watu wenye upendo. Nyinyi mwisha mnaona watu wanatoka mbali. Ifo nyinyi ndio mnatupokea fresh, tunafika sehemu kani maji mnatupatia tunakunywa.
Mapokezi, yeah.
Like, wazee na wao wanapata ile pumzi ya kupumzika salama.
Okay.
Lakini sisi tunakia kupumzika kwenye miti bro.
Sio fresh, yeah. Yeah, kama jinsi mnavyosikia kuhusiana na mechi ya leo Lancaster na Eagle, hapa kuna malalamiko ambayo yanatokea kuhusiana na mapokezi kuwa fresh na naamini hicho ndo chanzo cha yote haya hii situation ya kutokea leo kuhusiana na mechi.
Ni kitu ambacho sikupenda sana kabisa. Yeah.
Na pia ningependa kujua kuhusiana na kikosi chako ambacho umekipanga, sijui kama ulirong au vipi?
So kikosi changu mimi siku wrong, nilikuwa right.
Okay.
Kweli hata mimi ni mchezaji kwanza.
Okay.
Sikucheza ile ila niko kwenye majeraha kidogo.
Okay.
Sikucheza lakini kikosi changu nilikipanga na nilikuwa na kitrust.
Okay.
Kama ulikuwa hapa mwanzo game ilikuwa mzuri.
Okay.
Tuseme tu just gisi tulienda nani za nani dakika hii ya mwisho like ndo mambo yakabadilika yakawa sharabagabagara, yani walikuwa ishachoka. Waliniambia pale bro, tunacheza lakini tunajikaza bro.
Okay.
Nikasema tutafanya haya, tujikaze tu tucheze hiyo game tumalize, lakini kwa bahati mbaya ndio vile ulivyoona matokeo tumepoteza mchezo.
Yeah. Ya, inawezekana labda tungependa kujua ninyi na watu wa Lancaster hapa ndo mechi yenu ngapi kucheza nao?
So yeah. So Lancaster hii ndio mechi yetu ya kwanza kucheza nao.
Okay.
Yeah, hii ndio mechi yetu ya kwanza kabisa.
Okay.
Yeah.
Na labda kuna mtu unaweza ukamfanyia kitu afu na labda unaweza kurudishia hii situation ambayo umefanyia leo.
Hapana, mimi siwezi fanya hivyo.
Okay.
Unaweza kuleta hata timu zingine ambazo zinafika kutu Springfield, Massachusetts, like wanakuja, tuko na sehemu tunawapeleka.
Okay.
Pale kuna chakula wanatumia, kuna maji tunawapatia na nyingine maji ya kupeleka uwanjani. Unaona, kwa sababu wale ni wageni wetu bro, wametoka mbali mpaka wamefika hapa. Ifo tuwapokee, Tuwatunze na mpaka tuende kwenye mpambano ambao tutacheza. Kitakachotokea kule ni kawaida, lakini ni kwanza unapokea mgeni wako. Hata ukipata mgeni nyumbani hauwezi ukamwishia nje.
Lazima mwelekeze.
Unaona, lazima umpokee. Hey, karibu kiti hicho nini utatumia nini hivyo. Lakini sisi hapa kwa bahati mbaya hatukupata kitu chochote, tulishinda hivyo mpaka gisi tunacheza mechi hapa ya na tena hivi tunaanza safari hey, yote kawaida.
Ya, tungependa kujua situation ya kocha, maana hatujamuona kocha kwenye msafara.
Ya kocha wetu alipata tatizo kidogo, gari yake ilipata pancha na ya tuseme alishindwa kuja, ndio maana mimi niliwakilisha na ndio nikasimamia hivi mpaka sasa hivi.
Ilikuwaje? Okay.
Alipata tatizo hiyo, lakini next time tutakuwa naye ya.
Ya, tungependa hata uachie hata mashabiki wa Eagle hata ule moyo kidogo, promise, unaweza uka promise kitu gani kuhusiana na mechi ambazo zinakuja huko mbele?
Kusema hivyo mashabiki zetu wanaotufahamu wanatujua, kila siku waga tunawafurahisha.
Okay.
Hakuna like matokeo inakuwa matokeo tunarizika. Kuna narudia, kuna kupigwa afu kuna kupiga afu kuna kudraw. Leo tumepoteza mchezo, wasikate tamaa, wazidi kusapoti vijana wao na vingi vinakuja, tutajitahidi tuendelee kuwafurahisha kama kawaida yetu.
Okay. Na labda watu wangependa kujua jina lako ni nani na unacheza namba ngapi?
Yeah. Mimi naitwa Captain Sikabwe, ndio jina langu.
Okay.
Waga nacheza namba 4.
Okay. Napenda shukuru sana kwa muda wake na mimi ni Ambrose. Nashukuru sana bro.
Asante sana bro.
Ya, ukienda safari njema.
Next time.
Okay.
Thank you.